Kikubwa ambacho kimetufanya tufike hapa ni kutoa tahadhari. Kuna ugonjwa wa kipindupindu na ikifika hapa kwa mazingira yetu, namna ambavyo hatufatishi taratibu za usafi, tutashindwa kuendelea na kazi zetu, kwa sababu hatuwezi kuruhusu biashara ziendelee kukiwa tunapoteza watu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kutoa tahadhari kabla ya hatari. Kwa hiyo ninawaomba sana mama zangu, baba zangu, tuchukue tahadhari ya kusafisha maeneo yetu yanayotuzunguka. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, maeneo hayaridhishi, ni machafu. Na saa nyingine ni hii hali ya hewa ambayo tulionayo. Lakini niwaombe tuishi na hii hali ya hewa, lakini kwa kuzingatia usafi. Maafisa afya wamekuwa wakipita kwenye maeneo yetu, viongozi wetu wa mitaa wamekuwa wakipita kwenye maeneo yetu, wamekuwa wakitoa tahadhari hizi, lakini wengine wamekuwa wakisikiliza, wengine wamekuwa wakikaidi. Sasa niwaombe kwa ushirikiano wetu sisi wote, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie. Leo wewe Mama Asha ukifanya usafi ukazingatia sheria, Mama John akishindwa, yule John atasababisha hata wewe pakifungwa utakosa kufanya biashara. Kwa hiyo sisi wote tuwaangalie wenzetu, lakini tupokee ushauri ya wataalamu wetu ambao wanakuwa wakipita hapa wanasema. Huyu mnamfahamu, ni mganga mkuu wa hospitali yetu ya wilaya ya Kigamboni. Amekuwa akifanya ziara kupita katika maeneo kama haya kuelezea dawa ambazo zinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama mkuu wa wilaya yenu kuwaomba tuzingatie usafi. Yaani leo tuko tunaambiana tuchukue tahadhari za usafi. Baadaye tutakuja kuanza kutangaziana wagonjwa wangapi wanaharisha na kufanya nini na kutapika. Kwa hiyo itakuwa mbaya zaidi. Wote tunajua namna ambavyo maisha yetu yalivyo. Ukizingatia katika eneo letu hili tunaingiza kipato, tunafanya biashara. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo niwaombe sana tuzingatie usafi. Na nikwambieni tu, kwa yeyote yule, hapa mko wengi sana. Hatutokubali mtu mmoja apelekee wenzie wengi washindwe kuendelea kufanya biashara. Huyo mtu mmoja ambaye atakuwa anakaidi na anashindwa kufuata taratibu na sheria za usafi zilizowekwa, kwa kweli vyombo vitamchukulia hatua. Na nyinyi wenyewe ndio mnatakiwa muwe watu wa kwanza kabla ya sisi wenyewe. Mumwambie bwana, usitake kutuharibia kitumbua chetu ukakiweka mchanga. Fuata taratibu zilizowekwa. Niwaombe sana. Naona hapa wamama wengi tunazingatia usafi. Tunajua baba wanakuwa na mambo mengi, ila tukiwashawishi wanafanya nini? Watakuwepo. Kwa hiyo mtaendelea kutembelewa na wataalamu wetu wa afya kila siku kuona mnaendeleaje. Lakini mkiona kuna changamoto, msisite kumwambia mwenyekiti wetu wa mtaa hapa yupo. Lakini msisite mtendaji wa mtaa wa kata sogea wakuone, kumwambia mtendaji wa mtaa na yeye. Lakini tuna afisa afya. Sasa mimi kabla ya kuja hapa nimempa maelekezo yote. Anayekosea mchukulie hatua. Sawa? Kwa yule ambaye mnamuona ni tatizo, msiogope, mripotini ili hatua zichukuliwe kuweza kuwalinda nyinyi wengine.
Tulipita katika kuhamasisha wananchi kuwa katika hali ya usafi na kuhakikisha kwamba maji yetu tunayokunywa, vyakula vyetu vyote vinakuwa katika hali ya usafi ili kuzuia magonjwa ya mlipuko ikiwemo magonjwa ya kuhara na kutapika. Tuko pamoja eh? Ehe, bila kuwekeana msisitizo itakuwa ni changamoto kwa namna ambavyo tunaona. Hivyo leo ikatupendeza kufika eneo hili pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili awasikilize, lakini pamoja na hilo awape maelekezo ili wote twende kama timu moja. Sawa jamani eh? Eneo letu ni eneo ambalo tumekuwa tukilitumia kibiashara na kutafuta riziki za familia, si ndio hivyo? Lakini hali itakapokuwa vibaya haitakuwa salama sisi kuwa eneo hili. Sawa jamani eh? Ukirudi nyumbani familia itakosa kula na mkate utafanyaje? Utakosekana. Hivyo kila mmoja kwa sehemu alipo ni lazima ahakikishe anafuata sheria za nini? Za afya.